Kinachoendelea mtandaoni sasa hivi kwa ukubwa sana ni vijembe ambavyo vinatoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Tumemshuhudia Uchebe akiwa anapiga vijembe vyake kwenda kwa dada yetu, vinahusishwa hivyo, lakini pia tumeona dada yetu pia post ambazo amekuwa akizipost siku za hivi karibuni zikiwa zinamlenga kabisa kaka yetu Uchebe. Tunaamini kwamba hawa tayari ni watu ambao hawako sawa na walikuwa kwenye ndoa. Kinachoendelea sasa hivi, kuna baadhi ya watu wanakifurahia kwa sababu wanaendelea kupata story, lakini kuna wengine hawaoni kama ni kitu kizuri. Kwani Shilole ameweza kushare moja kati ya picha ambazo zimeonyesha bamia na akauliza hiki ni nini. So tafsiri ya baadhi ya watu ni kaka yetu Uchebe atakuwa na hicho ambacho dada yetu Shilole amekiposti. So ilikuwa ni story fulani hivi kubwa ambayo imezungumzwa sana, sana kuanzia siku ya jana, lakini Uchebe pia ameendelea kupeleka vijembe upande wa pili tangu mara ya kwanza kuhusiana na kupigwa kwa picha kwenye miti na vitu vingine kama hivyo, anapiga picha kwenye yacht. So imekuwa ni story fulani hivi kubwa sana na tayari pande zote mbili zimekuwa zikichochea huu moto kwa namna yao. Kila mmoja amekuwa akiandika kile ambacho anakijua kuhusiana na mwenzake. Ni jana tu Uchebe alipost picha akiwa na anahitaji kuwa ni mpenzi wake mpya anafahamika kama Agnes, na walikuwa wako gym, akaisindikiza na caption Agi kama Agi, hakuna wa kulinganisha naye, yeye anavaa tight, wenzake wanavaa kaunda suit. Na ukipiga siku za hivi karibuni pia tulimshuhudia dada yetu Shilole akiwa na picha nyingi sana ambazo amepigwa na anayetajwa pia kuwa ni mpenzi wake mpiga picha Romy 3D, ambaye wamekuwa wakila bata pamoja au wakiongozana pia pamoja kwenye safari tofauti tofauti za Shilole. So vijembe vimeendelea kuwa ni vingi na sasa hivi kaka yetu Romy ameshindwa kuvumilia kidogo, na yeye ameamua kutupa kijembe chake mara baada ya kushare video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye inamuonyesha rafiki wake wa karibu sana akiwa anaongea na simu. Na rafiki huyu wa karibu wa Romy ni mshikaji ambaye anafahamika kama Prince HDV. Huyu jamani moja kati ya waigizaji ambao tumewaona mara kibao sana akiongozana na dada yetu Aunty Ezekiel. So huyu jamaa amerekodiwa video hapa na Romy akiwa anazungumza kuhusiana na, alikuwa anaongea na washikaji zake, akaambia tuna party leo, lakini kwenye maongezi akasema mjini hakuna mafundi, si unanielewa? Na fundi aliyekuwa akimaanishwa hapa ni fundi Uchebe ambaye tunafahamu tayari jina lake limekuwa ni maarufu na watu tofauti tofauti wanakuwa wamemtumia kwa ajili ya kurekebisha vyombo vyao vya moto. So akasema mjini hakuna mafundi bana, hilo gari kama limeharibika achana nalo, tutanunua lingine. Lakini katika kuongea na ile simu, kwa sababu ilionekana anaongea na simu na mshikaji fulani hivi, akamwambia nasikia wanasema tunapiga picha kwenye miti bana. Akasema sisi sio kama wao ambao wanasubiri safari za mabosi ndo wadandie wakaenda kupiga picha. So hili ni jibu la linatajwa kuwa ni jibu la Romy kwa Uchebe, Romy 3D ambaye kwa sasa hivi ndio anatajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Shilole, kwa kaka yetu Uchebe, kutokana na yale maneno maneno ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii kurushiana vijembe pande moja kwenda pande nyingine. Video clip hii hapa inamuonyesha mshikaji akiwa anaongea, lakini ndio ambacho kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, Shilole, Uchebe, Romy. Nini ambacho kinaendelea katikati ya hawa watu wawili? Kuna ugomvi kwa sababu tumeshuhudia pia mara kibao Uchebe na Baba Levo ambao walikuwa wakitajwa hawako sawa, sasa hivi wanaongea na vitu vingine kama hivyo. Mchakato wa kumrudisha Uchebe kwa Shilole umefikia wapi kutoka kwa Baba Levo pia ni jambo ambalo tutalifahamu kupitia hapa hapa SamMisago TV. Endelea kutufuatilia, lakini ambacho kinaendelea sasa hivi ni kurushiana maneno baina ya watu watatu, na Romy ameshindwa kuwa mvumilivu na yeye ameamua kutupa kijembe chake na amemchana Uchebe kwenye hii video clip ambayo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Endelea kutufuatilia, mimi nitamtafuta mshikaji pia kuweza kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea kwenye haya. Sikiza clip hii hapa alafu niachie comment yako.
Wanasema tunapiga picha kwenye miti, waeleze kwamba sisi tuna pesa zetu, tuna kamera zetu, hatuvizii picnic za matajiri kuzikomba komba,